Itakuwaje hekalu kubomolewa? Je, itakuwaje hayo mambo uliyoyasema halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe? Ina maana hekalu litabomolewa? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sikiliza, ishara hiyo ilishatimia, unabii huo ulishatimia. Hekalu lilipokuwa hekalu la Sulemani lilibomolewa, lile hekalu lilibomolewa. Baada ya kubomolewa likasimama jengo lingine au mahali ambapo Mungu alikuwa anaabudiwa. Mungu akaruhusu chukizo la uharibifu lisimame mahala pasipolipasa, asomaye na afahamu. Kwa hiyo ibada zao zikakoma, na ibada zile zilikoma kwa sababu Mungu alitaka ashughulike na mataifa, ashughulike na wanadamu wengine. Unaona, tunamwona Mtume Paulo anazungumza, anasema kwamba anawageukia mataifa. Kwa hiyo Mungu akataka ashughulike na watu wengine, akaruhusu ibada pale Yerusalemu zikome, akaruhusu mahala pale lilipokuwa jengo.